Ile umeona mchana umepita hukuniona pilika pilika hapa. Najua tu lazima ungeniuliza. Sasa achana na hichi kichwa. Mimi siku zote nakwambia achana na hiki kichwa changu, akifanani na wale mabwege wawili. Unajua nini? Yule Ijumaa hii ya leo, kwa nini mimi sikuswali pale? Wewe achana na hichi kichwa. Jua nimetoka hapa nimeenda mjini huko. Nikaenda kujichanganya kwa wafadhili huko.
Wafadhili?
Watu wenye mipesa yao, yaani watu matajiri.
Wewe. Ehe.
Basi baada ya kukutana nao huko nikaanza kujitambulisha. Mimi bwana nimetoka katika ule msikiti wa Mzee Makwega, marehemu Mzee Makwega, ambao sasa hivi msikiti unaitwa Majumui. Na mimi sio tu mimi ndio kijana wake. Ah, wewe mbona hatujakuwahi kukuona? Nikamwambia mimi nilikuwa zangu naishi mbali, ila ndo nimekuja sasa hivi nipo na ndo tunasimamia harakati pale. Neno linasema harakati. Basi na mimi nikamwambia na mimi naendesha harakati pale. Basi wakaanza kuniambia basi haina shida.
Ehe.
Sasa tulikuwa tunakusudia kuleta sadaka pale. Kuna mitumba, mabalo ya mitumba ambayo ni ya mabaibui, sijui magauni magauni, kuna maboksi 4 sijui ya viatu, kuna doti 60 za kanga.
Wewe. Eh?
Sasa wewe unajua unachostuka sasa hivi ninavyokuhadisia, mimi nilistuka zaidi, isipokuwa walitaka nisijionyeshe tu pale. Wale wabwana wasigundue kama mimi akili haitulii. Basi sasa huo mzigo unabidi tukakukabidhi, ufike kule ukawagawie mayatima, wajane, sijui watu wasiokuwa na uwezo, ili na wao siku ya Idi wapendeze, wafurahikie Idi hiyo kwa vizuri kabisa, waondoke na mambo hayo ya unyonge sijui na nini.
Haya, niambie mpango wako umefanyaje?
Wewe mama na kichwa changu ni. Sasa ninachokwambia mke wangu, kuanzia kesho tafuta wateja wa jumla, wa kanga, wa viatu, hayo magauni tunataka tuchambua machache machache tu, sawa? Lakini viatu vyote tafuta wateja, kanga zote tafuta wateja. Mzigo ukifika mimi nakuachia.
Yaani mume wangu kwa mambo hayo, yaani ndio unafanyaga nikuone kila siku mpya.
Kweli.
Yaani wewe ni mwanaume mwenye akili kuliko wanaume wote. Hapo tu ndo uwaga unanifurahisha.
Na mimi ndio maana kwanza naamini hakuna mwanamke mwenye kuelewa mambo kwa haraka kama wewe.
Watoto wa Mzee Makwega.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Lahu ma fis samawati. Hapa hani naye hajanielekeza vizuri, sijui kaandikaje.
Mke wa Bwana Nasoro.
Allahu la. Dada huyo, karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Nikupokee?
Huu mzigo kwanza natakiwa unisikilize kwa makini. Hapa nimetoka kwa mke wa Mzee Sefu. Mkifuata ushauri wangu mimi, wewe na mke wa Mzee Sefu, mbona mtafurahi sana. Nimewaletea mizawadi.
Mashallah.
Mimi ukiishi na mimi vizuri ukafuata ushauri wangu, kila ninachokuambia, mbona utapata vitu vingi sana. Yaani nitawapa mizawadi, nitahakikisha kila Ijumaa mtapokuwa mnaenda msikitini watu wanawashangaa, maana mtakuwa ng'ari ng'ari. Ukiingia mke wa Bwana Nasoro yule yule. Kikubwa tu muishi katika akili yangu. Mimi sina roho mbaya ujue.
Dada bwana.
Na huu ni mwanzo tu.
Huko mbele tunakuelekea mambo yatakuwa ni mazuri sana. Maana kuna mibaibui. Kuna mimi tandio mama mavitambao. Mtu akiwa na mimi, ishi na mimi, wanasema ishi na mke wa Magoso. Kuna mavitambaa humu mama.
Wow. Lizuri.
Kuna mitandio.
Nani amekuambia kipimo chako cha bibi? Mbona imelingana kabisa na mimi?
Mimi nikimwangalia mtu najua tumbo lake likoje, kifua chake kikoje.
Alafu linanukia kama Dubai Dubai.
Ah, shoga yangu, sitaki kujua la Dubai au la wapi. Wewe huwa umepewa zawadi natakiwa ushukuru. Kila Ijumaa mtakuwa mkiingia msikitini kule. Mnaenda ng'are ng'are, mingine utaenda kuifukunywa mwenyewe.
Asante mwana dadangu, Allah afanye wepesi mambo yako.
Haya ni mambo mazuri. Haya ni mambo mazuri.
Allah akujalie mwaya.
Usijali. Ndio kajikwatue sasa.
Kweli.
Bwana Nasoro akija vurugu. Haya bwana.
Asante sana. Hii inavaa kesho tu.
Alaikum salam. Salamu alaikum.
Kwa bwana na matatizo huyu. Wa alaikum salam.
Tena bwana, imekuwa kheri kabisa, maana muda mwingi tunakupigia simu yako inasemekana haipatikani.
Simu nilizima.
Ulizima wakati tunakuona kwa mbali kabisa umeshikilia simu iko sikioni hivi. Ha? Sasa tuachane na hilo bwana. Imekuwa jambo la kheri hapa kukutana. Lakini sisi tulikuwa tunakuja ili tuweze kukaa chini sisi sote kwa pamoja. Kuna utaratibu ambao umezoeleka pale msikitini kwetu. Kila inapokwisha Ramadhani, kamati inakaa ili kuangalia wale watu wasiojiweza kuwapatia zakatul fitr. Sasa tumeona mwaka huu ili swala tulifanye mapema isije ikatokea kama ilivyotokea mwaka jana. Unajua mwaka jana familia sita tulizisahau, uongo?
Ni kweli kabisa.
Sasa isitokee.
Basi Mungu mkubwa. Mungu mkubwa. Unajua ni nini? Ile orodha yenu ya mwaka jana mimi nimeiona na bahati nzuri nimeshaifanyia kazi. Kila mtu nimemgawia cha kwake.
Sasa wewe Magoso, mbona kuleta vitu vya ajabu? Wewe unajua sheria na kanuni za ugawaji zakatul fitri au wewe unakurupuka tu?
Na solo usinivuruge ujue. Ujue sio kila kitu ninachokifanya mimi unazoea unapenda sana kunipinga.
Toro mdogo wangu. Hiyo njia unataka kupita wewe, nitakosana na kaka yako. Wewe tafuta njia nzuri kabisa ambayo mtahakikisha sisi wote tunafika kwa pamoja. Sawa mdogo wangu?
Mke wangu pamoja na kaka pale na shemeji yangu, kama Mwenyezi Mungu atafanya wepesi leo mwezi ukaonekana,
Inshallah.
basi kesho kutakuwa na ugeni hapa, baadhi ya mashehe, mausazi wenzetu pamoja na wanafunzi wangu pale, tutakuja kushirikia pamoja hapa Idi, tushirikie kwa pamoja inshallah.
Inshallah.
Hodi. Karibu. Pita tu mlango kwazi.
Bora leo nimwakuta wote, maana nafikiri kila kitu kitakuwa sawa.
Mshenzi. Yaani unakuja kwenye nyumba ya mtu hujatoa taarifa, unafika unaingia ingia tu. Yaani wewe ni sawa sawa na mbwa, tena mbwa mwenyewe mbwa koko. Yaani jibwa fulani hivi ambaye hata chakula halijala. Wewe unakujaje kwa mtu hujatoa taarifa? Wewe ulichona hata kunipigia simu mimi. Mimi nimekuta hapa wewe.
Yaani leo unaniita mimi mbwa? Kunibebesha mizigo mtoto wa watu usiku mzito ule mbio mbio na mizigo. Bro, mimi ndo yule kijana niliyepandisha na kushusha zile mizigo za mabaibui na vitambaa na kanga. Ila kuanzia hiyo siku mpaka sasa hivi mke wako hajanilipa chochote. Mpaka sasa hivi nataka hela yangu.
Sinatosha.
Fresh.
Sasa bwana mdogo, swala lile la kwamba kesho kama mwezi ukiandama kushereheka pamoja Idi tukiwa hapa mimi na mke wangu, nafasi hiyo haitowezekana. Kwa sababu kuna sehemu tumepewa mwaliko na hakufanyiki lolote bila sisi kuwepo.
Bila sisi kuwepo.
Maana sisi ndo watu muhimu kule.
Na wewe si umesema kwamba utakuwa sijui na mashehe wenzio, sijui maustazati, sijui nini. Wewe utaendelea tu kushirikiana na mashehe wenzako, muendelee kupeana mawaidha.
Sisi tumealikwa huko kwa sababu hiyo hafla ya huko sisi tumealikwa kama watu muhimu, ndio wageni rasmi.
Basi inshallah mimi naombea dua.
Subiri basi nachukua simu.
Wewe unanipiga mimi hela? Yule kijana si ulisema umeshamlipa?
Yule kijana mume wangu alikuwa ananitaka. Pale pale alikuwa ananifuata tu sijui ndo anataka.
Nasemaje? Sasa mimi nampa hela yangu.
Sikia. Wala hata alikuwa anitaki. Pale si alikuwa nilikuwa nazuga wale wasema nani?
Sasa kwa umenipiga? Nakuuliza kwa hiyo hela yangu mimi umenipiga?
Kwani wewe unipigage? Wewe unipigage?
Wewe mpuuzi nini?
Wewe unipigage? Mara ngapi unanipiga?
Yaani mimi dili sasa hivi zimeanza kukaa vizuri, unaanza yani unanipiga hela mimi?
Wewe ulishanipiga sana. Wewe ulishanipiga sana mwanangu. Wewe hapo usikia wewe tutakuja kuumizana, sikia tuna issue nyingi sana.
Nitakupasua.
Hapo ukianza kunitoa makovu mwanangu tutashinda kupiga madili.
Wewe usijifanye mjanja mdogo wa kienyeji.
Sasa ukiniumiza madili utapigaje wakati mimi ndo bodyguard wako? Mimi ndo mlisi.
Sasa bodyguard unanipiga? Hebu twende ndani. Allah. Kaka vipi? Ilikuwaje hiyo hali?
Boda boda shemeji.
Kaka, sio bodaboda. Huyu shemeji yako wivu wake ndo kasababisha yote.
Wewe pombe bado hazija kutoka?
Sasa mbona mimi sielewi hapo? Wewe unasema boda boda, wewe unasema wivu, mara pombe. Sasa mimi nielewe lipi hapo?
Amevurugwa huyu.
Wa alaikum salamu.
Nisikilize mimi ndugu yangu.
Ndiyo shaka, niko nyumbani bwana.
Niangalie.
Allahu Akbar. We. Kwa hiyo kila mtu amesambaziwa. Hebu nitumie shekhe wangu na mimi nitumie sasa hivi. Haya.
Kuna nini mume wangu?
Kanyaga twende, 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 kanyaga twende. Mama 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 mama. Yo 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 yo. Thamani ya penzi chumbani, pesa dambu dambu, watukome kazi watotoni, washike na adabu, kidogo chetu kikubwa cha barabu, manji Bakhresa na penzi letu tunawatwanga, tunapepeta kidogo chetu kikubwa cha barabu, manji Bakhresa na penzi letu tunawatwanga, tunawapepeta.
Mpira wangu na ucheza kila siku na ubembeleza, mpira wangu na ucheza kila siku na ubembeleza, naingia goli mpira huo.
Kanyaga twende, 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 kanyaga twende.
Ule utamu nasikia raha utamu, Tele biti nasikia raha utamu. Hale kanyaga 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 twende, kanyaga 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 twende, kanyaga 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 twende. Nakupenda sana mpenzi wangu, acha waseme.
Meneja Ono
Omar Muzia,
Resita Kibakuri
sambamba na Sufian Kumba Patarao
Magoso na kati ya Tegeta Babu Kayo na kati ya Bonyoko Timwa Lekdi Production.
Twende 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 twende.
Video hii wala ina haja ya kudanganya. Hii clip ametumiwa kila muumini, na hii clip ametuma Imamu Shaban. Ngoja nikwambie kitu kimoja kaka. Yaani Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
amesema mtu yoyote atakayefanya tukio la maasi siku kama ya jana, siku ya Idi, basi ujue ameenda kufanya tukio siku ya hukumu, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa hukumu kwa waja wake, alafu wewe siku ile ile ukafanya tukio. Hebu jiulize, utakuwa huko kwenye fungu gani? Hili umekosea kaka. Labda nikwambie kitu kimoja kaka. Kuna watu jana wamefanya maasi na wengine wameshapoteza maisha, wako momchwari wanasubiri kwenda kuzikwa. Hebu jiulize, hawa watu wanaenda kumjibu nini mbele ya Allah? Nyinyi mmepata fursa, mmepata majeraha hayo, Mwenyezi Mungu anawapenda sana. Mnapaswa kubadilika na kufanya toba.
Kaka, nakuahidi kuanzia leo mimi sitohusika na masuala ya msikiti, madrasa wala nini. Na ninakuomba kaka, nenda kaniombee radhi kwa waumini wote, na vile vile ninakuomba ndugu yangu, nielekeze kwa shehe au mahali yoyote nikasome dini yangu, maana nikisema nitasoma kwako yawezekana ukanionea aibu kwa sababu kaka yako. Naomba unielekeze mimi kwa mahali yoyote niende nikasome dini yangu kaka.
Sio akutafutie wewe shehe ukasome wewe dini yako. Mimi mwenyewe nataka nikasome dini yangu shemeji. Zulfa, nataka nikasome.
Mashallah.
Kuna mtu anataka kwenda motoni? Nataka nijue dini yangu vizuri ili na mimi niweze kufanya mambo mema. Wewe unataka ukasome peke yako?
Allah anaangalia nyoyo, wala angalii sura zenu wala kwa mali zenu mlizokuwa nazo. Anaangalia mioyo. Hata wewe hilo jilalo ulipata kwa kupiga chupa na mkeo litabakia kuwa kovu, wala haangalii hiyo, anaangalia moyo wako. Je, umebadilika kweli? Hakuna kingine. Basi inshallah nenda kwa Sheikh Yakub ukaisome dini yako ili ujue uzuri na raha ya dini yako.
Basi tunashukuru kaka. Mimi na mke wangu tunakwenda kwa Sheikh Yakub tukasome dini yetu ili tujue raha na uzuri uliomo ndani ya dini yetu.
Allah asimamie.
Amina.
Adui.